Nimesikiliza Sonara ya Toxic,
Hata Sonara na kuvunja na kuahidi.
ambaye Sonara kwenye picha yake ya Instagram amemweka mbuzi, mbuzi mnyama, sio mbuzi Young Lunya, kamweka mbuzi mnyama, halafu kamwekea yale meno yale ambayo juzi tulimuona Young Lunya kayavaa. Ehe, kayavaa. Halafu kwenye wimbo wa Sonara, Toxic anamzungumzia Sonara aliyechonga meno yale, namna alivyokosea kuyachonga meno ya Young Lunya. Sasa ukiangalia, ukisikiliza hiyo kama diss track kwa Young Lunya fulani, very interested kwa namna alivyowasilisha ujumbe wake, alivyo rap, iko interested na anavyomchana Young Lunya, I like that kiukweli. Yaani anazungumza Sonara alivyokosea kuyachonga meno ya mbuzi. Nisitumie neno Young Lunya, nitumie mbuzi. Lakini mimi hiyo diss track inaonyesha inamlenga Young Lunya, but ni mbuzi, yeye anamzungumzia mbuzi. Na ndio maana anasema hayo meno ilikuwa ya mbuzi au ya simba? Simba si Diamond, na Diamond sana anapenda kuvaa meno. So anajaribu kuuliza, jamani, Sonara, uwe mchongaji, je, hayo meno ile gold si dhahabu si vyuma hivyo yalikuwa ya mbuzi kweli au ilikuwa ya simba? Maana mwanetu mpaka anashindwa kula, meno yamejaa mdomoni kwa sababu Young Lunya muda wote ilikuwa hivi, ameweka meno alafu kama anacheka fulani, alafu meno fulani ambaye sio meno ambayo watu wengi wanayazoea kuiona kwa mastaa. Unajua kuna meno ambayo mastaa wanayavaa, meno yanang'aa nini, hata kama ni gold fulani, hata kama hayang'ai meupe, kuna rangi fulani za gold, lakini kuna gold fulani inang'aa ya tofauti sana. Sasa Young Lunya ya tofauti mno. Sasa ndio maana Toxic anajaribu kumuuliza Sonara yule mchongaji wa yale meno, jamani, haya meno ya mwanetu vipi? Wewe uliyachongaje haya meno, mbona ya tofauti? Mbona wasanii wengine wanavaga meno mazuri tu, lakini haya mwenzetu yalikuwaje? Kwa anajaribu kumhoji Sonara na nini, lakini anamzungumzia mbuzi. Mbuzi mnyama, but kwenye picha ya kawaida mbuzi unamjua anajiita mbuzi ni Young Lunya. Though sio nyimbo mbaya, sio kama diss track labda ya kumuua sana, no. Yeye anajaribu kumshangaa Sonara alochonga meno ya Young Lunya. Wazee, tukubali tukatae, kwenye hii game tunahitaji damu mpya. Trust me. Tunahitaji damu mpya. Tunahitaji damu mpya kwenye game ya muziki. Hawa wasanii hawa tunawahitaji mno, kama kina Toxic hawa Fuvu. Sikiliza ngoma zake tu, Mwamba anavyowasilisha hip hop yake, anavyo rap, anavyoimba. Just angalia, unaona kabisa ni msanii ambaye lazima apewe nafasi. Nazungumzia kwenye damu mpya hii. Sizungumzii kwa sababu labda akazungumzia mbuzi na staff. Nazungumzia tu tuwape nafasi ya vijana. Tunahitaji damu mpya ambayo watabadilisha hii game. Game ya hip hop imedumaa kabisa. Tunahitaji damu mpya, sio tu kwenye hip hop, hata kwenye bongo flava uimbaji kawaida. Kwa mfano kuna wimbo nimeusikiliza unaitwa Kidampa. Mshikaji na fulani gumu anaitwa Diameter Palette. Ngoma kiukweli mimi nimekuja kuifuatilia baada ya kuona Vanillah akaifanyia remix.
Hata nikiwa kando yako.
Na kuna clip moja ilikuwa inasambaa mitandaoni, dada moja alikuwa anaimba, yani kama madensa fulani akawa analia, alafu nikaja kuona akafanyia interview akazungumza namna alivyolia. Ile siku kuna mwanaume alikuwa anampenda na nini, akawa anamhudumia, jamaa akaja kumkacha kumwacha. So anazungumzia mimi ndo yule ambaye sio nilikupenda ukaniona kidampaa na nini. Umeshanielewa? Nimeona Vanillah ameifanyia remix. Big shout out sana Vanillah, of course umetoa ngoma juzi na Yami, okay? Now unaingia kwenye Kidampa. Tunajaribu kuangalia pia kwa Vanillah namna anavyopambana kwenye muziki kiukweli. Na ukiangalia lebo aliyopo, mimi sasa hivi siwezi kumlaumu Alikiba kwa nini hawekezi kwenye lebo. Sasa ukiangalia mtu kama AY, ukaja kufuatilia story ya wasanii wa WCB kwa Diamond, ukaja kufuatilia story ya wasanii wa Kings Music kwa Alikiba, ukafuatilia story ya wasanii wa Konde Gang, ukafuatilia story ya Nandy pale kwa msanii wake Yami, ukafuatilia story ya Next Level, unagundua inakupa picha kwa nini wasanii wakubwa hawataki kuwekeza kwenye muziki 100%. Na hata ukiangalia hata Diamond kwenye lebo yake kuna namna haipi nguvu tena wasanii kama zamani, kwa sababu hii biashara kwanza inahitaji kujitoa. Ni biashara ambayo haikulipi muda ule ule. Ni biashara ambayo unatakiwa kutengeneza hasara kwanza, then baada ya muda ianze kukulipa. Na ndio maana wasanii kwenye muziki huwa wanasainishwa miaka 10, miaka 20. Kwa nini wasanii wanasainiwa wanachukua muda mrefu sana, miaka mingi, miaka 10 msanii anasainiwa? Ni kwa sababu ni biashara ambayo ndani ya miaka 5 unatakiwa kuwekeza tu, au miaka 3 wekeza tu, Then baada ya miaka 3 ndio uanze kupata mafanikio, uanze kulipa, muziki unalipa, anapata show kubwa, brand yake inakuwa kubwa, haiji haraka. Sasa muda ambao unataka uanze kupata faida, msanii anataka kuondoka kwa sababu ameona ameanza kuwa mkubwa. So ni biashara ambayo inakatisha tamaa sana. Ndio maana mikataba yake inakuwa ya kufunga. Juzi nilikuwa nafuatilia Ayra Starr baada ya kuchukuliwa nafikiri ni Roc Nation. Masharti ambayo kawekewa, hatakiwi kuwa na mahusiano kwenye kuwa na mahusiano, hatakiwi kupata mtoto, hatakiwi kufanya nini. Yani ikawekewa masharti ambayo ndani ya miaka ambayo anasimamiwa na hao watu wa Roc Nation, yani ni noma. Mshanaelewa? So duniani kote kumsaini msanii unatakiwa uweke masharti magumu ambayo yatakufaidisha. Unasaini msanii miaka 5, labda miaka 3, unampa mkataba wa miaka 3. Hiyo miaka 3 utawekeza mamilioni ya mahela. Miaka 3 ikiisha, anaanza kufanya vizuri, ndio anataka kuondoka. Na ndio maana mimi najaribu kuangalia wasanii hawa wakubwa. Mfano mtu kama ALIKIBA kwa Vanillah, ametoa tu platform Vanillah haitumii. Na ndio maana hata juzi baada ya kusema akina K2GA hawapo mikononi mwake, akina Tommy, unajaribu kuangalia struggle wanaopitia. Baada ya kusema unaona struggling wanazopitia. Wanatoa ngoma kama hawatoi, watu hawawapi sikio kabisa. Ndio madhara ya men. Kuna vitu vingi sana. So manake kama ALIKIBA akasema still bado uko Kings Music, manake ni kwamba una nafasi ya kuendelea kuitumia platform ya ALIKIBA na Kings kutangaza nyimbo zako hata kama hawekezi, kwa sababu there is no way kwa muziki ambao tunaofanya msanii afaidike. Kwa hiyo unakuta msanii anawekeza kwa msanii wake mpaka ajisikie, kwa sababu ni biashara ambayo hailipi Bongo. Tofauti na huko kina Mavs Record, juzi Ronjaza anazungumza anasema kumtoa msanii ni kama dola 100,000 mpaka dola 150,000. Unajua shilingi ngapi? Yaani kumtengenezea project alafu unamtangaza msanii wako milioni 400. Yongeza na msanii mdogo ambaye unataka upate faida zaidi ya milioni 400. Utamtengenezea project, unamwandalia EP, unamnunulia nguo, unambadilisha muonekano, magari, nyumba, alafu unamwachia kama msanii mpya milioni 400. So kiukweli nimejaribu kuangalia Vanillah, unapambana mwanangu kivyako, naendelea kupambana hivyo, hakuna kulalamika. Just pambana kwa ajili ya muziki, kwa sababu ukiangalia wasanii nyie wenyewe ndio mmewafanya hawa wawekezaji wadau waanze kukata tamaa, kurudi nyuma kwenye uwekezaji. Nyie wenyewe wasanii, wala sio mashabiki wala sio nani, bali wasanii wenyewe wamewafanya wawekezaji kwenye muziki warudi nyuma, waone hapa tunasaidia watu ambao hawasaidikiki. Msanii ukimsaidia, mmeseni miaka 10, akifikisha miaka 4, miaka 5 anaanza kujulikana, anaanza kupambana kuondoka, anaanza kuzingua. So mtu hawezi kuwekeza tena. Leo hii ukimfuata Harmonize kumwambia wekeza kwa msanii, hataki. Hawezi kukuelewa kwa aliopitia. So nimeona mwanangu umempa shavu dogo paleti sui, hiyo ngoma ya Kidampaa imekuwa kubwa sana, na of course kama nilivyosema game linahitaji wasanii wapya. Angalia hizi damu changa kwenye Gen Z, hizi muziki unaofanya Gen Z. Yaani kuna muziki fulani una trend mitandaoni, lakini ni muziki ambao ndio soko linautaka. Big shout out sana Vanillah.